Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hivi nione, msalimie, munisalimie, munisalimie.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV. Guys, Bishop Supetu leo amefanya maneno pale kanisani mwake. Imagine Gachagua ameingia kwenye kanisa na hata haezi mpea hata time, haezi mpa muda wa kuzungumza. Ni cha kushangaza sana watazamaji wangu. Don't try to swipe up this video. Mtazamaji wangu, kilichofanyika pale kanisani sijui, utaniambia tu pale kwenye comment section. Nataka niwekee hii video, na kabla sijakuwekea, kama ni mara yako ya kwanza kupata hii video, hakikisha umesubscribe hapo chini, then utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na pia kumbuka pia unaweza like hii video na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na zile moment ambazo utakuwa na like hii video, wacha Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukuongoza kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, nataka nikuwekee hii video ukamwone vile Pastor Supetu vile aliweza kuzuia Rigathi Gachagua kuzungumza katika kanisa lake. Hebu tazama.
And in the boxes that are designated. When the time comes for acknowledging all those who have come, we will do that. But also I want to give direction that from today on henceforth, in any Anglican congregation, and I thank God my bishops are here, there will be no opportunity for any political leader to have a speech in the church. We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches. May God bless you.
For the archdeacons, as you have planned, kindly come. Archdeacons, come and represent your archdeaconaries, or those who are coming, please. While the rest of us, there are boxes in different places where you can drop the gift you can use, or you can use the pay bill as it's on the screen.
Kumbuka anajulikana kama Hezbon kutoka Hezbon TV. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kupata hii video, hakikisha usubscribe na kumbuka kuwa utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na kumbuka mtazamaji wangu, usisahau kuwa unafaa like video, na Mwenyezi Mungu ataendelea kupigania, kuongoza kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Uwe na siku njema. Bye bye.